Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.
In case you don't know, mimi ndio yule ambaye nakuwa na kizishi. In case you don't know, mimi ndio Director Tanda ambaye nakuwa nikizishika kabisa zile ambazo zinakuwa zikifanya vizuri kwa maana ya Buru pamoja na Dani, na kuwa nikikusogezea kabisa katika akaunti yako ya TZ Time Online TV, unakuwa ukizipata kwa urahisi na haraka sana. Basi mambo yanakuwa yanaenda vizuri na fresh kabisa. Sasa Ali Kiba, of course, nyimbo yake imekuwa ikifanya vizuri sana. Mwanzoni kuna picha ambazo zilikuwa zikiendelea na nini, nikawa naambia kwamba kuna collab, na kuna collab kati ya Hamisa na Ali Kiba, lakini ukweli wa mambo umejulikana kwamba ile ilikuwa ni video ya Ali Kiba na Hamisa umo ameplay part kama video queen, ambayo kiukweli ni bonge moja la video na limefanya vizuri sana. Dodo ndio habari ya mjini na mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Yaani ndani ya masaa 24 limeweza kukamata viewers milioni 1, lakini kuna kitu kama mchezo ambao unakuwa ukichezeka na kutoka kwenye milioni 11 na viewers wanakuwa wanashuka mpaka kufika 700,000 na point hivi. Maswali ya mashabiki yamekuwa ni mengi kwamba what are the problem, yani tatizo ni nini na nini. Of course ni watu ambao wanampenda Ali Kiba na wanafanya support kabisa ya kuweza kuview katika ile YouTube account na nini, kusikiliza na nini, vitu kama hivi hapo. Lakini wanapokuwa ukiona vitu vinashuka au haviendi sawa, lazima udau tuulize maswali kwamba what is going on, kipi ambacho kinaendelea. Ali Kiba ameweza kuenda live na kuweza kuambia mashabiki zake kwamba wasio na wasi kabisa, kwa sababu hivi vitu ni vitu vya kawaida na of course vimetokea mara nyingi sana kwangu, kwa hiyo naviweka sawa na soon as possible viewers watarudi. Na baada ya ile kwenda live jana, viewers waliweza kubadilika na kurudi katika ile ile milioni 1. Lakini kabla ya hapo pia Hamisa Mobetto pamoja na manager wake waliweza kuzungumza mtazamo wao kwamba of course kuna vitu vichafu ambavyo vinaendelea na nini na mambo kama haya hapo. Sasa Nandy pia tutakumbuka aliweza kuwa na kesi kama hii katika ule wimbo wake na nusu, na of course iliweza kwenda sawa na nini. Unajua hii ni biashara, na kama unafanya biashara lazima ukae vizuri kabisa, kwa sababu ushindani ni mwingi na vitu kama hivi vinakuwa vikitokea kabisa. Sasa Tanda ndio nakuwa nikisogeza zile zote ambazo zinakuwa zikifanya vizuri kabisa, nawe unakuwa ukitoa mtazamo wako pale kwa comment na kuweka maoni yako kwamba unaonaje. Hebu fanya kuweka comment sasa hapo uone, au niambie una idea na hichi kitu au mtazamo wako ni upi. Mimi na jopo nzima la TZ Time Online TV tutakuwa tukizipitia, lakini mambo yatakuwa yakienda buru na ndani kabisa ukiwa ukipata zile zote ambazo zinakuwa zikifanya vizuri kupitia TZ Time Online TV. Sasa
Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.